Refresh.
Lakini pia tupo na hip hop rapper Young Killer and ana kazi mpya ambayo ameachia hivi karibuni. Ngoma inaitwa Secreto, produced by Bin Laden kutoka Tongwe Records and video directed by Msafiri Traveler. And kupitia Refresh, Young Killer ameelezea zaidi kuhusu ngoma yake hiyo. Lakini vipi kuhusu shutuma kuhusu kukopi wimbo wa Secreto de Amor wa aliyekuwa msanii kutoka Mexico, Joan Sebastian? What do you have to say?
Nime appreciate ya waliofanya kwa sababu ni wimbo umefanyika miaka ya 90, lakini kama nimeweza kurudia na umekuwa bado katika ubora. Pia na jaribu kuupa thamani mziki mzuri kwa sababu ni wimbo ambao umefanyika kitambo na zimepita nyimbo nyingi sana. Kwa nini sijasample nyimbo nyingi ambazo zimepita hapa? Kwa nini ule? Ni wimbo ambao umefanya vizuri na ni wimbo ambao una hala kabisa ya mziki wa mapenzi ambao nilikuwa nataka, kwa sababu nowadays watu wengi wamekuwa wakiimba mapenzi lakini katika mtiririko ule ule kibongo flavor zaidi. So lazima tuwe na ubunifu zaidi. Wimbo wangu una lugha 4. Mimi ni Mtanzania ambaye inawezekana naweza nikawa nimefanya ubunifu mkubwa tofauti na wengi kwa sababu na inawezekana pia nimefanya kama ambavyo wengi hawajawahi fanya pia vile vile, kwa sababu nimefanya wimbo ambao una lugha 4, yani Kiswahili, Kihindi, Kiingereza pamoja na Kispanyola, sababu La Mujer de mi Vida ni Kispanyola, umesoma? So nimefanya lugha karibia 4 katika wimbo mmoja na ni wimbo mzuri wa mapenzi. So nimejaribu kuonyesha hata kama tunafanya bongo flava mapenzi, lakini tunaweza tukabuni kitu tofauti, haijalishi nani alishawahi au nani. So hicho ndo kikubwa ambacho nilikuwa nimelenga.
But also, apart from that, Young Killer amezungumza kuhusu plan za kuachia ngoma mpya inayokuja very soon, kazi ambayo amefanya na hip hop legendary Fid Q pamoja na wasanii kadhaa. Msikilize hapa akielezea zaidi kupitia Refresh.
Always tunakutanishwa na kazi na my brother. Tukiwa kama Mwanza All Star, tukimuongeza Baraka the Prince pamoja na Kala Jeremiah, basi tutakuwa tunafanya kazi kwa kubwa yake. Kikubwa Fid Q ni bro ambaye tuna historia naye kubwa. Tuna kazi ambayo inakuja hivi karibuni. Na Watanzania wategemee kusikia michano mikali, flow kali, chorus kali, beat kali, na ninaamini wataenjoy kwa sababu ile 13 kaka yake ndo anakuja. Yaani alizaliwa mdogo wake, sasa anakuja kaka. Unajua always amekuwaga akizaliwa kaka, anazaliwa kaka afu anakuja mdogo mtu. Sasa hizi amezaliwa ile 13 ilikuwa ni mdogo mtu, sasa anazaliwa kaka yake. Tofauti kabisa.
And lastly, kutokana na zile negative comments kuhusu ngoma yake mpya, speaking of the sampling pamoja na kusikika akiimba plus muonekano wake mpya, this is what Young Killer has to say.
Watu sasa wasitake kuniingilia na kunipangia jinsi gani ya kuishi. Nipo katika misingi. Wimbo Secreto ni wimbo wa mapenzi, lakini pia nimechana kama watu ambao wanahitaji nichane, beat ni hip hop bado. So wasitake kunipangia harakati ambazo wao wanataka nifanye. Mimi nafanya kile ambacho naona kiko sawa na nimekuja kwa ajili ya kutoa burudani kwa watu tofauti tofauti. Au mwezi mkanipangia. Sio kuna watu wengine nimesikia kila nywele sio kazifanyaje fanyaje. Mzee, hizi nywele haziimbi afu wewe sio kinyozi. Mimi sikiza mziki wangu. Mimi ndo naimba, wewe enjoy mziki wangu basi. Muonekano wangu wa nywele wewe haukuhusu. Wewe sio kinyozi na huwezi kunipangia style ya kuweka, kwa sababu maisha yangu mimi binafsi ndo najua. So niko katika misingi yangu ninayoijua mimi. Kipindi naanza mziki ukuwepo, wala hatukushauriana kwamba ndo naingia hivyo nisije kufanya chochote. Kwa hiyo msinipangie. Sikilizeni mziki, enjoy. Nitachana nikiamua kuchana, nitafanya mziki mzuri nikiamua kufanya mziki mzuri. Msinipangie cha kufanya.
Refresh.